Bwana Makawila, tumeshuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Namungo kule mkoani Lindi.
Yeah.
Bwana mnyama Simba amechukua alama 3.
Yeah.
Una lipi la kuzungumza bwana Makawila, shabiki wa Young Africans?
Nilitegemea kwa mahitaji ya Simba ya alama 3, nilitegemea kutokea hiki, sikutegemea kama kuna kitu kingine kikubwa kitatokea, labda ingekuwa surprise, lakini nikiangalia ubora wa Simba na mahitaji walionao kwenye msimu huu na kauli yao ubaya ubwela, niliamini kabisa Simba angechukua alama 3 kwa Namungo. Na hiki kilichotokea kwa mimi sio surprise. Kama ingetokea matokeo mengine yangenishangaza sana, kwa sababu naamini Simba ni moja kati ya timu bora msimu huu wa ligi kuu ya NBC. Yes.
Bwana mnyama Simba anaendelea kusogea. Nyinyi mko kileleni, lakini yeye Simba mnyama ana kiporo. Bwana vipi? Anaenda kukutana na Azam FC. Bwana mnyama Simba anaenda kuchukua tena alama 3.
Na kimahesabu Yanga tunatoka juu ya Simba, lakini kwa idadi ya mechi maana yake tumemzidi mchezo mmoja ambao kama atafanikiwa kushinda atakuwa na alama nyingi zaidi yetu, atatuzidi alama moja. Kwa hiyo mimi binafsi niseme kuongoza huku ligi kwanza hakuna raha wala hakuna furaha. Yes, hakuna furaha, hakuna raha kwa sababu mtu anatukimbiza na yeye anaonekana ana njaa ya ubingwa na ana njaa ya matokeo. Kwa hiyo kwanza sioni Azam akimzuia Simba. Azam hawezi kumzuia Simba kwenye sehemu kama hizi.
Kwa mnyama Simba ataendeleza ubabe.
Kwa sababu hajawahi kufanya kwenye mambo kwenye miaka yote Azam hajawahi kufanya matukio ya kumzuia Simba akiwa anahitaji ubingwa. Yes, Simba anazuiliwa na Azam labda ikiwa tayari matumaini ya ubingwa ashaanza kupotea, lakini Simba kwa kwenye misemo kama hii unaona sasa hivi mwaka huu alikuja nayo wanazungumza ni neno ubaya ubwela. Sio alipasuka goli 2 kule Zanzibar Azam.
Kwa hiyo ubaya ubwela utaendelea kufanya kazi.
Azam anafungwa tu Azam.
Anafungwa.
Anafungwa. Msimu huu tusitegemee kuchukua ubingwa kwa Simba kufungwa na timu kama hizi za Azam. Mimi nakwambia kabisa. Simba msimu ana timu bora na anahitaji ubingwa kwa kweli. Maana ana ubora na anahitaji ubingwa kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Yes. Jambo lao limekuwa moja sana. Kwa hiyo spidi alionayo inatia pressure kidogo. Yes, ni sawa sana kukaa kwenye kiti ambacho kimekolea moto. Kwa hiyo unakaa kidogo unanyanyuka, unaangalia Simba kwa wapi.
Unanyanyuka.
Kwa hiyo yes, kuongoza ligi
Yuko wapi? Kwa hiyo Yanga kileleni pale muda wote anahangaika tu.
sio mimi tu, watu wote wanaojua mpira hawezi, unakuwaje na raha sasa wakati anamkimbia anakimbiza anashinda. Yes, huwezi kuwa na raha, ila mashabiki maandazi na mashabiki mikogo mikogo hao ndio watajifanya tunaongoza ligi na nini, lakini huwezi kuwa na burudani wakati unaongoza ligi na michezo mingi alafu anakufukuzia anapata alama 3 namna hii. Mchezo ambao kidogo nilitegemea Simba atasimamishwa, ameenda kuchukua alama 3. Kwa hiyo sio ni kama anasimamishwa, hawezi kusimamishwa na Mungu na huyu nani Azam.
Na Azam hawezi.
Shashinda leo anakwenda kumpiga na Azam, anazidi alama moja. Naona kwa hesabu zangu mimi napiga hesabu hizo kama kumzuia la wenda, na tujiandae kweli kweli siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 wenda, lakini katika mechi hizi mpaka kuelekea mechi ya Yanga.
Lakini hiyo tarehe 3, hiyo tarehe 8 mwezi wa 3, mbona wazee wa jana wanaanza kuogopa kutoa kauli ambazo wanasema sasa wachezaji wetu wamechukuliwa majina, sio wamefanyiwa mambo sala ya ubaya ubwela, wanakiri kabisa kuna ubaya ubwela umefanyika.
Hizo ni tafsiri, ni imani za kishirikina, lakini Simba amekuja kina Charles Ahoua, akina nani unaona wale kina Elia Mpanzu.
Elia Mpanzu.
Kwa maana huu ni usajili sasa, watu wanawekeza kwenye science ya football, wanaanza kuzungumza maisha yako ya miaka 60 huko. Hiyo inakuwa sio jambo sahihi. Wazee nawaambia wasiishi kwa rekodi. Sasa hivi watu wanasajili. Unaona Simba kwenda kuna wachezaji bora, kuja Yanga unaona kuna wachezaji kama kina Pacome sasa ambao miaka 70 ilikuwa ngumu kuwakuta kwenye timu hizi. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wasitiki kwanza kwenye science ya mpira. Simba msimu umebadilika, wamesajili vizuri, wana benchi la ufundi imara, ndio maana wanafanya vizuri. Lakini ukianza kuzungumzia si mambo ya uchawi, hizo ni imani tu ambazo mara nyingi sana watu wa kuanzia wale waliozaliwa mwaka na 40, mwaka na 20 na 30 ndio watazungumza. Lakini sisi tunafahamu mpira duniani na wanaochezwa sasa hivi ni science, ni kutia pesa na kufanya vizuri, hakuna kingine.
Kwa hiyo ni pesa ambayo inaongea hivi sasa.
Bila shaka tajiri Mohamed Dewji ametia mzigo pale na wanaona amani ipatikana sasa hivi, wana Simba wote wamekuwa moja, na mara nyingi sana sisi Yanga tunatesa wana Simba wanapoteza ile kauli yao ya umoja ya nguvu moja, lakini wakisharudi kwenye ile kauli yao nguvu moja kidogo na inakuwa mtihani kidogo. Hata Simba ilikuwa inateteleka kwenye kikosi, lakini wakishakuwa na kauli moja, wakiwa wanasimama pamoja, wanaweza kufanya kitu. Kwa hiyo mimi nasema msimu huu kazi ipo, sababu mnyama yes tayari wameshaka pamoja, hakuna migogoro, naona timu iko safi, imetulia, kazi ni moja tu.
Kazi ipo msimu huu.
Kwa hiyo lazima kuna kazi ya kufanya msimu huu.
Kwani Yanga kuna mgogoro?
Yanga Afrika sasa mimi nasema siwezi kuzungumza sana za jambo la mgogoro, lakini kuna shida katika kufanya machaguo ya benchi la fundi. Hiyo sitaki kuzungumza. Inaonekana kidogo kama kuna shida wanafanya machaguo ya benchi la fundi, wanakuwa na temper sana. Hawakai wakafanya analysis nzuri. Kwa hiyo mimi Young Africans nafikiri iko kinaweza kutuangusha kama tutasimama vizuri msimu huu, kwa sababu mnyama anaonekana ni timu ambayo ina ubora. Angalia Namungo anavyopasuka pale. Mnyama anachukua alama 3 na anatoka nazo Lindi anakuja nazo Dar. Sasa Azam anamzuiaje hapa na Simba?
Bwana mnyama anachukua alama 3 zingine.
Bila shaka yote ndugu yangu. Nitarudi tena hapa Mungu akijalia kunipa afya na uhai. Nitakuja kuelezea tena. Hizi habari nakwambia nitakuja kuelezea tena.
Bwana semaji Ahmed Ally amekata ile mechi kabla ya kuchezwa mchana, aliondoka alielekea huko majuu huko kwenda kushuhudia draw yao kesho ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana mnyama Simba unatamani apangwe na nani mchezo ili uwe mzuri zaidi kwenye hatua ya robo finali?
Mimi nafikiri kwa uhalisia wa timu zetu na ukanda wetu, yes, mnyama kwa sababu ameongoza ligi, tunahitaji, yani tunatamani sisi, mimi kama Mtanzania napenda soka, mnyama apate timu ambayo itakomfanya awe na urahisi kidogo wa kufika nusu finali. Yes, kwa sababu tuna timu, yes, Simba na timu nzuri, lakini unaona ushindani wa ukanda wetu mara nyingi tunapofika kwenye hatua za mtoano huwa tuna struggle sana. Kwa hiyo nafikiri kama atapata mpinzani ambaye anaonekana ana unafuu kidogo kwake, itakuwa ni vizuri afike nusu finali, aendelee kukusanya pointi ambazo zitamsaidia yeye kama Simba, lakini sisi kama nchi pia zinaweza zikatufanya tuendelee kuingiza timu nne kwenye mashindano ya Afrika.
Makawila, umeonekana shabiki wa tofauti sana miongoni mwa mashabiki wengi wa Young Africans. Huwa unapenda kuongea uhalisia kwa kile ambacho unakiona, na ni shabiki wa pekee kuiona kutamani Simba ifanye vizuri kimataifa. Kwa nini uko hivyo bwana Makawila?
Mimi sio tu Yanga, hujanifuatilia vizuri. Mimi niko tofauti na mashabiki wa Yanga mpaka mashabiki wengi wa Simba. Mimi niko tofauti kidogo kwa sababu kwanza yani chaguo langu la kupenda mpira lilianza kwenye mchezo kabla kwenye timu. Na mimi sikulithishwa timu. Mimi ndio nakwambia kila siku mjomba wangu alicheza Simba, lakini mimi sikuwa katika waliopenda Simba. Kwa hiyo mimi niliangalia wakati huo Yanga alikuwa anafanya nini, nikajifunza vitu ambavyo naona Yanga wanavyo, nikavutiwa nao na nikaipenda. Kwa hiyo ikitokea Yanga wanaharibu, siwezi kusita kuongea ukweli kwa sababu mimi ni shabiki wa mpira. Ukiharibu katika mpira mimi nitakwambia tu, kwa sababu hakuna mpira, hakuna Yanga bila mpira. Yanga alikuwa baada ya kuwepo mchezo wa mpira. Kwa hiyo mchezo wa mpira ni bora kuliko Yanga kuliko Simba. Kwa hiyo na sisi kwanza kwenye mchezo wenyewe lazima utengezewe dira ambayo hata kama tutakuta mimi na wewe hiyo dira kwa mbele, ndugu watoto wetu watakuja watakuta. Kwa hiyo mimi nastiki zaidi, naona ushabiki wangu sasa. Simba akitoka leo mimi kama Yanga anapata nini? Nashangilia itakuwa ni uzembe, ni ujinga. Mimi nishafanya vibaya, nishaharibu. Kwa hiyo kumwombea Simba mabaya mimi haiwezi kunisaidia kitu. Mimi nataka Simba afanye vizuri, ili mwakani tukiingia tupate uchungu zaidi, tuone kama nyama atakuwa na timu inajijenga anafanya vizuri, kwa nini sisi tumeshindwa kufanya? Yes. Kwa hiyo mimi sio shabiki maandazi wa kusema oh Yanga hii sasa Simba hata akitoka mimi siwezi kupata faida. Kwa hiyo mimi nataka tufanye vizuri ili mwakani tukija sisi tujue tunataka tufanye nini ili Simba asiendelee kutucheka. Kwa sababu Simba anapotucheka hapa kwa shabiki anayejua mpira, maana yake mwakani tutapoingia kwenye mashindano ya Afrika natakuwa tuwape pressure viongozi wetu kuhakikisha tunafika robo na kwenda nusu na kwenda finali kama sio kuchukua kombe. Yes.
Kwa hiyo unaiona Simba kwenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza na kuleta Tanzania?
Kwa uzoefu no, kwa ubora bado kidogo, lakini kwa nature ya mashindano yenyewe wanaweza kufanya. Kwa sababu zipo timu ambazo zilitoka China zikutegemea zikaenda zikatoa CAF Confederation. Ingekuwa ni Champions League ningenyosha maelezo nikwambia Simba akifanya hivyo mimi nanyonga kibanda changu. Ndio kitu tunachoweza kuweka laani. Lakini nakwambia Simba hawezi kwenye shirikisho anaweza kufanya. Kwa sababu nimeziangalia timu nyingi za shirikisho hata kuja kwenye renki ya CAF, Simba timu za zumzida zidi hata 4. Kwa hiyo nafasi hiyo anao kama atachanga kata zake vizuri, kwa sababu mashindano haya hayana mwenyewe. Haya yote anaenda na anachukua bingwa tu. Yes.
Kwa mnyama Simba tutegemee kuleta kikombe hapa nchini Tanzania kwa mara ya kwanza.
Kama atapata nafasi hiyo na ataleta, tutaonyesha mikono na timu zingine zitapata kujua nini zifanye ili ziendelee ziende kwenye kuchukua bingwa. Kama Yanga alifika finali, yes, na Simba nao wanacho cha kujifunza au cha kumulika tochi. Yanga alifanya nini, mkakati gani wakafika finali kwenye kombe hili ambalo walikaa zaidi ya miaka 20 au kama sio 25 hajafika hata robo. Kwa hiyo Simba baadaye ameshakuwa mwenyeji kwenye robo, akishindwa kufika nusu, maana yake mimi Simba tena sitamkompea katika timu ambazo zinaweza kufanya vizuri kwa mashindano ya Afrika. Yaani Simba akishindwa kuingia tu nusu msimu huu, hatakuwa na cha kuzungumza na hatakuwa na cha kufanya tena kwenye mashindano ya Afrika. Itakuwa ni moja kati ya timu ambazo ni lemavu kwenye robo finali. Yes, yani Simba lazima afanye kila jitihada wavuke robo finali waende nusu. Na ikiwezekana akanyanyua ubingwa. Mimi naombea dua kwa sababu mimi siwezi kumwombea dua mwenzangu. Hii ni suna mtume bana. Kumwombea dua mwenzio apate ni suna. Kwa hiyo mimi naombea dua apate. Yes, akishapata maana yake na sisi tutajiuliza, tutajipanga mwakani ili kafanye vizuri.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba Sports Club?
Waunge mkono timu yao. Vita ni kali kwa sababu Young Africans ameshachukua mataji ya mara tatu. Taji lile la nne na litaji kufikia rekodi ambayo Simba alifika juzi tu. Ingawa huko nyuma alishafanya wote hivyo, lakini kawaida timu hizi unajua zina mambo ya nyakati fulani na fulani. Kwa hiyo kwa sababu Yanga Simba alifanya mara 4, Yanga atahitaji kuchukua mara 4. Kwa hiyo wana Simba waendelee tu kushikamana, waunge mkono viongozi wao kama kina Mangungu wameonekana ni watu ambao wanapambana kwa hali na mali kuhakikisha Simba anafanya vizuri. Kwa hiyo kama mashabiki wasiangushe viongozi wao, na ndio mpira unavyoendeshwa duniani kote. Timu ilikuwa na matatizo mengi, ilikuwa ina kikosi bora, sasa timu inaonekana inatengeneza timu nzuri na kuanza kupata matokeo mazuri kama hivi kwenye ligi na mashindano ya kimataifa. Basi na wao wanatakiwa waunge mkono viongozi wao, wasiwe tu ni watu wanasubiri viongozi wakosee ili waongee maneno ya ovyo. Hapa anafanya vizuri, watoke hadharani na kuwapongeza. Ndugu zangu kina Dr. Mo, tunataka kina Kisugu, tunataka sehemu kama hizi ndio tuwaone wakawapongeza viongozi wao, sio wanasubiri timu ifungwe wanakuja kumtukana Mangungu pale na kuongea maneno machafu. Hizi ndio nyakati ambazo mwenyekiti wa Simba anatakiwa awe star kuliko tajiri.
Kwa sababu si Yanga tulikuwa tunafanya vizuri, anakuwa star engineer kuliko Gharibu. Kwa hiyo naona Simba atakuwa Mangungu ampe maua yake kwenye wakati ambao wana Simba wote wamekuwa pamoja, migogoro imekwisha na timu inafanya vizuri.
Makawila, nikushukuru na nikutakieni kila laheri kuelekea kwenye kinyang'anyiro hiki cha ligi kuu ya NBC Premier League. Tuangalie nani ataibuka na ushindi na kuchukua kikombe hiki kizito kabisa.
Na mimi nakushukuru sana na kualika Mwembe Yanga pale uje siku tuchukue asubuhi moja tuzungumze football na wadau wengine ambao wana ushabiki wa kuelewa mpira, sio tu kila siku media zinasikika watu ambao hawana uelewa mpira.
Shukrani sana Bwana Makawila.
Nashukuru sana kaka.